ON to line MM1 at point O.
And then after that draw the line from point O to the N. Sawa? Mi wanafunzi wangu walikuwa wananifurahishaga, aweza akalazimisha hivi asimame, lakini kwa juu mwalimu kama anaiona. Kama zikiwa ni fupi.
Pins R and S with a pencil.
Sasa kuna hii what we call laws of reflection. Huwa kanuni moja ya mwale unavyo reflect ni hii hapa.
Fix a sheet of paper on a drawing board with the help of pins. Draw a line MM
Tunachukua karatasi tunaweka kwenye board like that, sawa, and then we draw this line.
1 on the sheet of paper. At the center of the
Unachora mstari ambao we call it M, M, M1, sawa, kwenye ile board yetu, kwenye karatasi
line MM1, take A point O. Draw a
and try to find the center of this line MM1, and at the center draw the point. I mean, draw, not to draw point, you can draw the point. Kwa hiyo unaweka una mark point O at the nearest center exactly. Yani jitahidi sana iwe the half of this one is equal to half of this one, si ndio? And call it point O.
Normal ON to line MM1 at point O.
And then after that draw the line from point O to the N, sawa? The perpendicular, very perpendicular. Sometimes hapo unaweza ukachukua rula ukaipindisha kidogo, no, sawa? Yes, very a straight line kutokea pale kwenye point O and put it in a dotted form. We call it a normal line, sawa?
Now draw an incident ray, AO, making an angle to ON.
And then try to draw the line at a certain angle. Whether this angle you made it on your own au umekuwa indicated to. Yani kwa maana ya kwamba mtu anaweza akakwambia hivi kutoka kwenye normal line to that line which you draw iwe ni angle 30. Au wewe mwenyewe unaweza ukapenda angle yoyote kwa sababu it's your things, ni kitu unafanya wewe mwenyewe. So lakini kwenye mtihani wao watakuja watakwambia draw at a certain angle. Mfano utachukua protractor, utailaza, utapima angle 30, sio? Na hiyo sio shida yangu. Well, you have to know how to measure.
Now with the help of a stand, place vertically a smooth plane mirror on line MM1.
And kimaliza hapo weka kioo, sawa? Here we have, baadaye tutafanya, unaweka kioo chako at that point, sawa? Na kwa msaada wa stand kama hivi watu iko so you see, sawa? Kwa msaada wa stand kwa maana ya kisaidizi. So usiniambie mwalimu vibao viwili kama nishakuwekea huku nyuma kipo ndo tayari bali kiweze kisimame, sawa? Kwa hiyo you draw that line and then utaona yani mambo yanaonekana kama hivi, sawa?
Fix two pins P and Q upright on the ray AO.
And then utaweka pin ambayo ni let's say P O like that, you will watategemeana na umeambiwa au wewe mwenyewe umekuwa interested. Unaweza kuta ukachukua jina la wewe na pair yako let's say. Ukasema Florian, wewe ulikuwa umeandikwa na nani kule? Na Kumekucha. Kwa hiyo unaweza ukaweka F na K. Unaona? The line you like. Sawa? So mara nyingi wao wanakuambia PO, P1, P2, N point, sawa? And then katika zile unaweka point, at least make a distance, kuwe na umbali kidogo, sawa? And then after that utaziona zile mambo yametokea kule ubavu wa pili, is it?
Observe the images P1, Q1.
And then njoo upande wa pili wa kile kioo sasa and try to observe, kuzichungulia zile pini in such a way
of P and Q from the other side of the normal in such a way that
nirudi ku ubavu wa pili wa kile kioo nizitazame zile pini in such a way kwamba nikiangalia hii ya kwanza sioni ile ya nyuma, kama mlivyofanya kwenye refraction. Nikiona tu ile ya kwanza, ile ya nyuma yake sioni. Mimi wanafunzi wangu walikuwa wananifurahishaga, aweza akalazimisha hivi asimame, lakini kwa juu mwalimu labda anaiona. Kama zikiwa ni fupi maana yake wewe try to bend, zichungulie in such a way kwamba hii ya nyuma sioni. Sasa ukijilazimisha ukachungulia kwa juu hapo itakuwa shida. So utajaribu kuchungulia and then if kama ukinotice hapa point hii sioni, so what you have to do,
both of them lie on the same line. Now, fix pins R and S on the
and you put the new pin then, R and S Whatever. Sawa? Samuel and nani yule? And haya. Kwa hiyo kuna wengine wanataja tu vifupi vya watu wao. Unajua mtu amezoea mpaka anasema. So unaweka pale R and S Samuel. Samuel mbona kama tayari washatupa R, somebody R, na humo humo sijui maana Rebecca. So you'll put that pin, new pin, R and S in such a way kwamba ukiona hii S, yani ukiona hii pin yako ya mwanzo huwezi kuona R, sawa?
Ndio.
Na huwezi kuona zile za kule ndani ya kioo. A very straight line, sawa? After that
Board in such a manner that P1, Q1, R, and S are all seen in one straight line.
Sawa?
Encircle the position of pins R and S with a pencil.
Encircle the cycle of pin with a pencil. Unasikia? Najua ungekuwa ungesema penseli eti. Na penseli kimsingi sio neno la Kiswahili, lakini ndio hivyo. Maana na Kiswahili inaitwa kalamu ya mkaa sijui eti. Lakini oh, naomba penseli yako, yani inasikika zote. Haya, kwa hiyo you will encircle the pin with this pencil so as to see the dot clearly. Sawa? After
Remove all the pins and the plane mirror from the board. Draw a line joining the points R and S, extend it to line MM1 in such a manner that it meets at point O.
In such a manner it meets points O. Hapa naomba nisisitize vizuri sana. Baada ya pale unganisha mstari wako in such a manner, mstari wako ulazimishe ukagonge pale kwenye O. Kuulazimisha. Maana mwingine anaweza akapata kidogo point zimesogea kule, akatuchorea labda umegusa somewhere. In such a manner unakutana pale pale kwenye point O, sawa? And then ukimaliza hapa watu wanataka kuangalia, je, huwa reflection huwa inatokea kwa msingi, yani how does the reflection occur? Kwamba which law always is followed, kwa maana ya kwamba ni sheria gani huwa ray ya light ikigonga somewhere inafuata, sawa? So
Now ray OS is the reflected ray. The angle between incident ray AO and normal ON.
Haya, kwanza tunaanza kulabel. This line where tumeweka pin tukazichungulia upande wa pili is what we call incident ray. Na ile line tulioichora mara ya pili ambapo tulikuwa tukichungulia sasa tulikuwa tunaita reflected ray. Mwale uliokuja wa pini, by the way kuna mwale wa jua ulikuja ukagonga hizi pini ukaingia ndani, ndio maana tukaona upande. Yaani hivyo ndio tunaangalia. So pini ni kama vile tu object yetu kuweza kuguide ile ray of light, sawa? Lakini kilichoingia na kutoka ni ray. Pin is just obstacles ambayo kimeguide zile ray ingie na kutoka na tunayo concentrate nayo. You know you can't concentrate with the ray of light randomly. You have to focus it in a certain object. Sawa? Kwa hiyo hii tunaita incident ray and then is reflected ray and hii katikati tunaita normal line. Sawa sawa? Sasa ukichukua protector yako ukakumbuka ile engo ambayo uliipimaga ile kama ilikuwa ni 30, 15 na nini, and then ukafanya hivyo hivyo kwa kutumia protector yako ukapima upande wa pili, you will observe a very strange phenomenon. Utaona jambo kidogo la shangaza. For example hapa
is the angle of incidence. The angle between the reflected ray OS and normal ON is the angle of reflection.
Kwa hiyo hii angle ambayo ipo ubavu wa kushoto ambayo hii ilikuwa ni baina ya ile incident ray yangu na ule mstari wa katikati wa normal, ile kwanza tunaita incident angle, imetokana na neno incident ray, na ile ambayo iko upande baina ya reflected ray na normal line, ile tunaita reflected angle ambayo imetokana na reflected ray. Sasa unazichora pale vizuri, unazipima and then you will observe.
With the help of a protractor, measure the angle of incidence, that is angle I, and the angle of reflection, that is angle R.
Utatumia protractor. With the help of a protractor. Ndugu, tutajie hilo neno. Wewe unasemaje kwa kawaida hilo Ulaya namna? Yaani maana yake mlinzi wewe, protector, yani analinda. Ni protector. Kwa hiyo protector maana yake siku protect sikulinda. Huwa wengi huwa tunaita hii rula mlinzi. Wewe naomba protector, yani naomba mlinzi wako. So it's okay. Kwa unapima utaona kitu cha ajabu ni kuwa engo ile ambayo ilitokea upande wa kushoto ndio engo hiyo hiyo ambayo itakayotokea upande wa pili. Na unaweza kuhisi labda hii jambo limetokea kwa bahati mbaya, you can repeat it.
Now, replace the mirror and position the pins P and Q in such a way that the angle of incidence changes.
Ongeza kidogo angle, maana unaweza ukaona kama kile kitendo kilitokea kwa bahati mbaya. Hebu jaribu kurudia, chomoa zile pini, weka tena kioo, ongeza kidogo ka angle kalikuwa ka 30, kaweke ka 60, unaona? And then do the same kama mwanzo.
On the other side of the normal, place the pins R and S and observe the angle of reflection. Repeat the experiment a few more times and measure the angle of incidence.
And fanya hivyo randomly, fanya kwenye angle ya 80 ngapi, do a lot of the zile unafanya marudio, sawa? And if you do that, lakini kwenye mtihani watakuguide, watakwambia fanya kwenye angle ya 15, then go to 20, 25 and so on hivyo. Watakupa kama angle at least upate data 5 6 hivi, sawa? If you repeat utafind kwamba kila mara angle of incidence fall into this trap kwamba inafanana na angle of reflection at every repeat, kila nikirudia. Sasa hapo wewe ukiona hivyo huwezi ukatengeneza kwamba kuna kanuni ya huwa siku zote reflection inatokea in this way. Ndio hiyo kanuni ikaitwa a law of reflection. Ya kwanza ambayo ni kipengele 1 cha kanuni hiyo. So unaona ungekuwa hata wewe pia kipindi hicho, zama hizo, zama za watu ambapo ndio walikuwa wakina Newton wanagundua mambo. Mimi nafikiri ungefanya kaka mchezo, ungekuta ungeigundua wewe hii sheria. Unajua vitu vingine bwana. Yaani mimi nashangaa sana wamekuwa credited watu hawa, ila it's okay. Lakini mambo mengine if you try, sasa hivi pia hapo mambo ambayo ukitulia kidogo chumbani, sema ndo nyinyi huwa mkigundua mmegundua zaidi, mmegundua. Ni namna gani tutamficha mwalimu wa darasa asijue mimi niko na nani? Ndio unajaribu kugundua that, hiyo ndio ugunduzi wako. Man, nitatokaje kwenye pair list safari hii? Mnatakiwa mkae mtulie chini na vitu. Sasa sometimes unaweza kuwa unasonga ugali. Can you create a law kuhusu ugali? Unajua bado haijasemwa. Maana try. Alafu baadaye tukasingiziana huko mbele ya safari. Oh, ningekuwa mimi ningegundua. Sasa ndio upo hapa, gundua tuone. Sawa Faraja. Hebu jaribuni bwana kuona watu wamefanya vitu vidogo vidogo. Mimi naona muda mwingine hiki kweli ni kutuambia sisi ni law. Okay, sawa. Kwa hiyo you will repeat and repeat and repeat, you will see.
And the angle of reflection each time. From these experiments, two important laws of reflection can be deduced.
Sasa kuna mambo mawili muhimu unaweza ukaya notice hapa. La kwanza na hisi tumeshaliona kwamba the angles always are the same. Sawa? Basi kuna la pili hapo.
The angle of incidence is always equal to the angle of reflection.
Si ni kweli hiyo, eh?
Incident ray, reflected ray, and the normal drawn at the point of incidence are coplanar, that is, they lie in the same plane.
Na hiyo huwa ni kitu ambacho pia unatakiwa unotice. Kitu cha pili, coplanar. Yaani kwa maana ya kwamba ule mstari ambao ulikuja kama incident na ule mstari ambao utatoka kama reflected, kimsingi hauwezi ukatoka above or below, but will, nataka kusema ulitoka haya, lakini utatoka at the same level. Ndio hiyo tunaita at the same plane. Kuna watu huwa wanamaanisha ukisema at the same plane maana wote wako kwenye point O. It's okay, but we mean katika up and down, mstari huu ukija kutokea hapa na huu utatokea at this level. Yani kama ukiamua kuweka ukakata ukaslice utaondoa in a plane, unaona? Yani hivi haiwi moja kwamba ina reflectiwa juu yake nyingine ina reflectiwa chini, haiwi hivyo, but all lie on the same plane. Na hizi ndio sheria mbili zikagundulika kuhusiana na tukio zima la reflection. Unaona? Kwa hiyo tunaona kwamba we see things because of reflection, and reflection always is guided by a law, and that law is divided into two parts. The first part is the incident angle and those reflected angle always are alike. Ni sawa. You can create your own words. Unaweza ukatengeneza maneno yako, lakini lazima uwe unamaanisha hivi. And then incident angle and reflected many angle, no line. Sawa? Are coplanar. Coplanar means they share plane. They share level. Sawa? Co-level, coplanar. They are all in the same plane. Kutana na hao wengine watoto wetu, mtu anaweza akaisema tu, by the way you have to say that, lakini You have to really see wakati unazungumza, yani uone unachokisema. Kuna mwingine unakuta anamuuliza, "Hebu state angle of reflection is equal, sir." And then anakwambia tena na hiyo hapo incident is all at the same plane. Ukimuuliza, "What does that mean? Inamaanishaje? Ifafanulie kidogo." Ah, sasa kufafanua vipi? Wakati hili swali ni marks 3 hivi. Nataka nifafanue, labda ingekuwa ungeongeza marks kidogo. So hivyo, and from there unaweza uka create vitu. Unajua watu wameangalia haya matukio wakatutengenezea vioo vya kwenye magari, wakatutengenezea vioo vya kwenye mapikipiki, wana ikawa ni biashara. Mi juzi tu nimetoka kubadilisha kioo 10,000 na kitu, side mirror, unaona eh. Kwa hiyo biashara hizi hapa tunasema ni biashara, tunafundisha biashara pia, but how you manipulate it, ukiziona kama marks it's okay, ila ni biashara. Unaona, so inategemeana una extend kutokea hapa vipi.
Note that the incident ray and reflected ray are on the opposite sides of the normal, or the perpendicular, at the point of incidence.
Hiyo pia nafikiri ni pointi ambayo unainote kwamba the incident and reflected ray lazima zikae in opposite from the normal line, sawa? And
Application of reflection of light. The understanding of laws of reflection has enabled us in designing instruments like a periscope. It employs the phenomenon of reflection of light to raise the line of sight.
Telescope, sio eh? Hata kujiona kawaida kwenye plane mirror. So hivyo hiyo ndio tunaita reflection, na hiyo ni practical part ambao unaweza ukaifanya for that way ambao mmeona.